Kujiweza sio kweli, kwa sababu yeye anajua hata mtu ambao alikuwa anapambana naye alikuwa hamuwezi.
Ndio.
Kwa kujiweza unavyodhani hivyo, kwa namna anayosema Musa, yani kama
Alikuwa hamwezi nani?
Hapo muktadha ni mkubwa kwenye kujiweza Bili. Mimi nilikuwa nazungumzia masuala ofisini, mambo ya ndani ofisini. Ah, acha mambo yako bwana.
Anakuzingua Musa.
Eti.
Yeah. Niko simuelewa vizuri swali lake, yeah. Kuna vitu vingi, lakini kikubwa unajua kwenye mahusiano ukisema utazame uzuri, utazame yani vitu vya muonekano wa nje ambavyo Jose anaweza kuviona, mimi naweza kuviona. Mara zote watu wa aina hiyo duniani wapo. Yani Gea, wewe ni mzuri, lakini unaweza kukutana na mtu mwingine akawa mzuri zaidi yako, unaweza kukutana, yeah. Lakini ukija kwenye swala la vitu ambavyo viko ndani ya mtu, vitu kama upendo, heshima, kujali, uelewa, uvumilivu, kwa sababu sisi tumewahi kuachana. Kwa hiyo kila mtu anajua maumivu ya kumkosa mwenzie katika maisha yake, na yale maumivu sidhani kama yeye yuko tayari kuruhusu yatokee tena, na mimi pia kwa upande wangu siko tayari kuona napitia kama ile, kwa sababu nayo experience ya kuwa mbali naye kwenye maisha yangu, na yeye anayo experience ya kuwa mbali na mimi kwenye maisha yake. Kwa hiyo unajua mnavyokuwa pamoja katika vile vitu mnavyopitia, ndio utauona upendo wa mwenzio, utaiona huruma ya mwenzio, utaona uelewa wa mwenzio. Tumepitia vitu vingi, lakini katika vile vitu tulivyokuwa tunapitia nilikuwa naona uzuri zaidi wa Nandy katika namna ambavyo tunashirikiana kuamua, tunashirikiana kutatua, tunakuwa pamoja katika vitu vingi. Yeah.
Nyinyi mastaa ambao mmeenda kufungua njia kwa mastaa wenzenu kuwa inawezekana.
Ndio.
Kumekuwa na dhana kubwa sana kuwa mwanamke au mwanaume star anapoingia kwenye mahusiano huwa anapotea kimziki.
Yeah.
Ukienda kwenye comment za Nandy watu wanasema kwisha. Kila mtu na historia ipo hivyo, watu wengi waliingia kwenye ndoa, Amini ameingia kwenye ndoa na mwenzie akapotea. Sasa wathibitishie mashabiki zako kuwa ndoa haiwezi kukuweka bize ukapotea kimziki ukaacha kazi zako.
Mpaka ukaacha kazi yako.
Nandy anijibu na wewe unijibu, nyote wawili ongeeni na mashabiki zenu kuwa kuingia kwenye ndoa hakusababishi nyinyi mpotee kimziki.
Unajua kuna falsafa nyingi sana kuhusiana na ndoa na mahusiano kwa ujumla. Unapoingia kwenye ndoa, kila mtu ana picha ya mke wangu, sasa ni mke wangu, awe hivi awe vile awe vile, kwa sababu nimemuoa. Lakini mimi mtazamo wangu uko tofauti. Mziki ni career yake na nimemkuta anafanya hiko kitu na anakifanya katika nafasi nzuri sana. Kwa hiyo haitakuwa vyema kuzikatisha ndoto zake mapema kwa sababu tu nimemuoa. Natamani kumuona anafanikiwa zaidi kwenye sanaa yake. Na mimi pia kwenye sanaa yangu jitihada na nguvu zangu naziwekeza kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo kikubwa ni kushirikiana kuona namna gani tunaifanya hii. Tunaingia kwenye ndoa, lakini sio kama tunaingia kwenye kifungo au jela, hapana. Kuna uhuru wa kuiendeleza career yake na kuna uhuru wa mimi kuendeleza career yangu, na mashabiki zetu wamekuwa wakitupenda na kutusupport. Kwa bahati nzuri nyimbo zote tulizotoa tukiwa pamoja zimefanya vizuri, na leo pia tutatoa wimbo mwingine wa pamoja kuonesha kwamba bado tuko serious na hiki tunachokifanya, na kuna vitu vingi vinakuja vizuri. Kwa hiyo naamini na tuna hilo angalizo tunalo. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi mara tatu zaidi ya tulivyokuwa tunafanya awali.
Safi kabisa. So,